Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Mambo ni aje mpenzi mtazamaji wa Marechal TV, big up sana kwa ambao umesha subscribe, na kama bado huja subscribe hapo chini kuna kibata chekundu, bonyeza subscribe, bonyeza pia alama kengele kwa ajili ya kupata updates zetu kila siku inayoitwa leo. Mimi ni Official Memorize _255, nyuma ya kamera sijamsahau mwanangu Tunu Official. Leo tuko mtaa fulani, tumeweza kukutana na sister, najua unaweza kumtambua kwa kazi zake ambazo anazifanya kila siku, na tumeweza kumtambua ameweza kushiriki movie kubwa sana hapa Tanzania. Tunaenda kupiga naye story moja mbili tatu kuhusiana na kazi zake ambazo anaziwakilisha kila siku. Mambo vipi?
Poa.
Harakati unyama umepoa by the way, naona vyopo umezingatia.
Kizazi kabisa. Mwingi. Kawaida. Ndio.
Huwa ni rangi gani ambazo unapendelea kuvaa zaidi sana?
So pink.
Pink.
Pink, nyeupe, pink na nyeupe.
Pink na nyeupe.
Ndio.
Ila zaidi sana pink.
Pink. Ndio.
Yeah, first of all tutamani kwanza kujua nje ya ambazo unazifanya, labda mashabiki zako wametamani kukujua wewe kama nani?
Husna.
Husna.
Ndio.
Si tunaanzia nyuma kidogo, baada ya kama miaka miwili iliyopita tulikuzoea kama presenter, lakini ilikuwaje kutoka kwenye presenter mpaka ukaingia kwenye uigizaji?
Amna, mpaka sasa hivi mimi ni presenter, sema nini? Kama masuala ya kwenda na kurudi, mambo mengi huko Dar es Salaam, so ndio amenifelisha kwa sasa. Ila mimi bado ni presenter. Yeah.
Ndio masuala ambayo ameweza ila bado ni presenter.
Bado mimi ni presenter, hiyo inajulikana kwa watu wanaonifahamu.
Inajulikana.
Sio wote.
Yes.
Kama nyinyi.
Tukiachana na masuala ya, tukianza kwenye masuala ya uigizaji, vipi kuingia kwenye uigizaji ilikuwaje?
Kawaida bro. Nilipewa fomu nikajaza nikaingia kwenye uigizaji. Yeah.
Connection ulipataje?
Connection ilikuwepo ni maana nyumbani kwetu na kwa Baba John. Sisi tumemzoea kwa jina la Baba John, nyinyi mmemzoea kwa jina la Baba Karobo.
Yes.
Ni majirani. So peke yake ndo alisemaga siku ile nakutana naye mara ya kwanza. Kaniambia sijui anatafuta watu wenye vipaji, kama una kipaji njoo tukutesti. Tukiona kipaji tunakusajili. So nikaenda.
Ulivyofika pale mlikuwa watu wangapi kwenye audition?
Nilikuwa peke yangu. Nilikuwa peke yangu.
Ni kitu gani ambacho uliweza kukifanya pale ukaweza kuaminisha kuwa wewe una kipaji?
So sauti.
Sauti.
Ndiyo, sauti yangu ilikuwa juu sana. Maana mtu gani mara yake ya kwanza kwanza kuigiza, sauti yake inakuwa chini ila sisikilike, ile aibu ile. Ila mimi nilivyoanza japokuwa nilikuwa na uoga uoga fulani ya mara ya kwanza nini, so ila sauti yangu ilikuwa juu sana. Baba John akasema wewe utaweza. Kama mara ya kwanza tu sisi hatukujui na wewe tujui wala tufahamiani, so unatoa sauti kubwa kama hii, inaonekana kwa tunakuelekea utakuwa vizuri sana. So akanikubali kwa staili hiyo.
Mara kwanza ulivyoingia sua, ulivyoingia kuigiza, ulivyoanza kuigiza, ni changamoto gani kubwa ambayo ulikabiliana nayo?
Aibu bro.
Aibu.
Ndio.
Ni aibu.
Aibu sana bro, sio rahisi sana kukutana na watu ambao huwafahamu, kwanza hujawahi kuwaona, alafu ni wengi. Sio labda eti mnaigiza labda ni kamera na wewe na watu kama wale watatu. Ni watu kundi nzima, madirector, waigizaji, waangaliaji, wote wanakutazama wewe. Bro.
Katika sini zote, katika movie zote ambazo uliweza kuzishiriki, ni sini gani ambayo ilikupa wakati mgumu sana mitaani?
Wakati mgumu sana. Jini Husna bro. Kanisa lilivyonijia juu. Fanya kama unaona.
Kwa nini?
Utaelewa ndugu yangu makanisa haya. Jini Husna. Basi nilipata changamoto sana. Nilipasua kichwa.
Ilikupasua kichwa.
Ndio.
Vipi, ulipata changamoto gani mtaani kwa watu wanaokuzunguka jamii na nini walikuchukuliaje?
Changamoto ambayo nilikuja kuona huku camp so ni kuitwa Mama Karobo. Yaani tena watu tena hawaniti Husna. Ishakuwa Mama Karobo sasa.
Yeah. Wewe unaichukuliaje?
Mimi naitwa Husna bro. Sasa Mama Karobo imetoka wapi tena?
Kwa hiyo wakiwa wanakuita Mama Husna, kuna namna fulani na kukera au?
Amna, nataka tu mtu aniite jina langu. Unajua Mama Karobo inaweza ikashika. Mama Karobo ikashika kweli. Wanakuita, wanakuita na kuita watu nao pia nasikia kumbe sasa hivi ndio Mama Karobo ule. Unao wanakamata hivyo. Jina limetrend mwana. Ukisikia Mama Karobo, aishazaa, hajazaa. Aishazaa Mama Karobo sasa imetoka wapi? So call me Husna.
Husna. Kwa hiyo wakiwa wanakuita Mama Karobo kuna namna fulani unakuwa wanakuta wanakuboa.
Yeah. Ndugu yangu utakosa mabwana bure kisa Mama Karobo.
Sasa vipi baada ya miaka mitano unajiona wapi?
Ati?
Baada ya miaka mitano unajiona wapi kwenye safari yako ya uigizaji?
Sasa mimi nitajuaje ndugu yangu? Mungu si ndo anajua sasa.
Wewe si unapangilia lakini.
Nikifa kesho je?
Mtu waga anakutaniwa anapangilia mambo yake.
Mambo mengi ndugu yangu.
Mambo mengi, mambo ya makazi yenyewe yashaanza kutufelisha. Kwa hiyo ni jau tu.
Sasa vipi toka uje, kwa nini haushirikiani na wenzetu ambao wamekutaniwa kwenye industry ya movies ya hapa kwetu nyumbani?
Sisi labda nani sishirikiani nao. Sema wenyewe wana speak sana Kibembe, afu Kibembe mimi sikijui.
Yes.
Yeah. Yaani tatizo kwenu ni Kibembe, Kibembe, mimi Kibembe sikijui. Na kisikia ndio naweza kukiongea sio kama dakika 10 uongo. Tuongea dakika 5 basi. Kwa dakika 5 nyingi nyingi sana. So Kibembe mimi sikijui vizuri kukiongea. Na sana sana nyumbani kwetu kila kitu ni Kibembe, Kibembe, Kibembe. Kwangu mimi nakuwa kama jau tu, labda Kiswahili.
Right. Tupatie utofauti wa movie za kwetu tukiachana na masuala ya lugha nao mazingira. Tupatie wengine utofauti kati ya movie za kule na movie za huku.
Mavazi bro.
Mavazi.
Ya kule wanazingatia sana mavazi. Yaani kule mkiwaambia nyote mnavaa vinguo vifupi, bro mnachomoka navyo hivyo hivyo. Hapo natakiwa igizo mmevaa chupi. Unavaa bro, lakini nyumbani kwetu sema mtu anavaa kinguo kifupi. Ataniona nyumbani kwetu atanisema hivi na hivi wazazi wangu. So kule hamna pigo kama hizo za kishamba hizo.
Sasa vipi, ni wasanii gani ambao wanakuvutia sana hapa kwetu nyumbani ambao unaweza ukatamani ufanye nao angalau hata kazi?
Kwanza wasanii wenyewe hata mimi siwafahamu hapo nyumbani kwetu. Yaani kwanza wasanii kwanza waigizaji hapo nyumbani kwetu. Namfahamu sijui alikuwa nani yule mkaka. Anaitwa sijui nani yule, sijui Cholo, sijui nani. Ndio limenipotea, ule mmoja tu ndo ambaye namfahamu, wale wengine wote siwafahamu.
Vipi kuhusiana na wakina sijui wakina Mariam, unaonaje?
Mariam ndo nani?
Mariam haumjui?
Ah, simjui Mariam.
Kwa hiyo ufuatilii sana hapa kwetu nyumbani.
Ah, kwenye uigizaji hapo tu nyumbani kwetu.
Kwa hiyo yes.
Ah, sifuatilii sana. Sifuatilii kiufupi tu. Kwa Mariam simfahamu.
Haumfahamu.
Yeah.
Au ni msanii gani ambao unatamani kazi ambao hajawahi kuigiza naye? Ni msanii gani yupi hapa wa Bongo au nje hapa Bongo?
Ah, labda Clam. Labda Clam.
Labda Clam.
Clam.
Clam ndo unatamani siku moja uje kufanya naye kazi.
Ananichekesha sana Clam, nampenda.
Kicheche na
Ah, hapana Kicheche.
Wai Kicheche.
Amna.
Au pendelee.
Simpendelee Kicheche sana.
Vipi unaonaje hawa masista zetu wa hapa kwetu nyumbani wakina Mary na kina nani ambao wana trendi sana mtandaoni, neno moja kwao?
Ah, ni jau tu. Na sikia sikia naona tu wanavyotamba. Sisi tunawapa macho.
Unawachora.
Yaani fimbo ya macho ndo tunawapa.
Right? Sasa una neno gani au una ujumbe gani kwao?
Waendelee.
Waendelee.
Waendelee kuchambana, kulishana maneno. Waendelee kumtukana pacha yangu Zuu.
Yes.
Waendelee tu, hamna shida.
Hamna shida.
Hamna shida.
Anatisha sana. Basi neno moja kwa wapenzi watazamaji wa Marechal TV pia na mashabiki zako pia.
So nawapenda sana na wazidi kufuatilia TV yenu wapate kukutana vitu vikali kama hivi.
Yeah.
Yeah.
Right. Guys, nilikuwa na Husna ni kati ya mmoja mwigizaji ambaye anafanya poa kwenye industry ya movies hapa Tanzania. Mimi ni official Memorize _255, ila usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Tukutane panapo majaliwa.